Tafa hakutaka watu wajue tendo la aibu alilofanyiwa. Kwake ilikuwa siri kubwa anayoijua yeye na wale watu wasiojulikana. Hivyo Tafa hakuripoti tukio lile kwenye chombo chochote wala kwa mtu yeyote, lakini alibaki na kiapo chake cha kulipiza kisasi kwa kutembea kweli na huyo mwanamke. Tafa jambo la kwanza kabisa kulipanga katika ulipaji wa kisasi chake ni kumjua huyo mke wa mtu pale ofisini kwao aliyefanya akalawitiwa. Ofisini Tafa ni afisa utawala. Pale ofisini wafanyakazi wenzie ambao wote ni wanawake wapo watano, yeye ni wa sita. Mazoea yaliyopo kati ya hawa wafanyakazi wote watano na yeye ni ya kawaida sana na yanalingana. Hakuna ambaye amezoeana naye zaidi kuzidi mwingine. Wafanyakazi wanne kati ya watano wote wamempita Tafa umri, kasoro mmoja tu ambaye wanalingana, wote wana miaka 30. Hawa wanne kwa kipindi chote amekuwa akiwaheshimu kama dada zake. Tafa akawa bado anajiuliza ni yupi kati ya hawa wanawake watano amemsababishia kulawitiwa. Tafa akaamua kuongea na uongozi wa juu wa kampuni ili ianzishwe Family Day, siku ambayo itakuwa ni siku itakayowakutanisha wafanyakazi wote wa kampuni na familia zao. Lengo la Tafa ni kutaka kuwaona waume za wanawake wote watano anaofanya nao kazi. Tafa anaamini pengine kwa kuwaona anaweza akapata kiashiria kitakachomfahamisha ni yupi kati ya wanaume hao alitafuta watu wa mlawiti kwa kumhisi au kumdhania anatembea na mkewe. Wazo la Tafa likapita na wafanyakazi wote wakalipokea kwa furaha. Tarehe ikapangwa, siku ikafika, wafanyakazi wote na familia zao wakahudhuria kwenye Family Day ya kampuni, huku Tafa akiwa amepania kumjua ni mwanamke yupi kati ya wanawake watano anaofanya nao kazi ndiyo amesababisha yeye kulawitiwa, ili aanze rasmi mipango yake ya kutembea naye kweli.
Mwamba